Kwa jina naitwa Faida Meshaki, mkazi wa Solwa. Sisi kama wafanyakazi wa mashineni tumenufaika na umeme wa REA. Kazi zetu zinaenda inavyotakiwa na ajira imeongezeka. Maana kipindi cha nyuma, kipindi tunatumia mashine za dizeli, ajira ilikuwa ni ngumu na kazi zilikuwa zitumiki inavyotakiwa. Maana uwezo wa mashine ya dizeli na umeme wa REA ni tofauti umbali sana. Serikali mimi naipongeza sababu imetupa manufaa ambayo hatukuwa nayo mwanzo, ila kwa sasa tuko nayo. Tunapata kazi, tunafanya kazi, tunapata ajira, yani tunapata kwa kifupi tu kazi zimeongezeka zaidi ya kipindi cha nyuma. Na bado tunazidi kuendesha miradi yetu inavyotakiwa, maana tunapata maendeleo yaliyo na ujazo zaidi.
Baada ya kuingiza serikali kuleta umeme, imetusaidia kupunguza gharama za uendeshaji wa mashine, kwa sababu zamani ilikuwa tunatumia mashine za diesel, gharama yake ni kubwa. Mafuta kwa kifupi kwamba vipuri ni gharama kubwa ya mashine ya mafuta, lakini umeme gharama zake ni kidogo. Naiambia kwa kweli naishukuru kwa kutuletea umeme vijijini.
Kwa majina naitwa Godfrey Alex Maganga. Umeme umetusaidia kwa kiasi kikubwa, kwanza kimaendeleo, umeme umetusaidia sana. Unaona, kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa kutuletea fursa hii. Hali ilikuwa ngumu sana kwa sababu zamani mtu mfano kuchonga grili kama hizi alikuwa lazima atoe nauli yake kwenda mjini. Kwa hiyo wakazi wengi walikuwa wanahangaika sana.
Kwa jina naitwa Mzambia Charles Mzambia Tabu, mkazi wa Iboja, Iboja A. Umeme umetusaidia kwenye mambo mengi. Kwa mfano kwa vijana ambao wanasoma kuna access ya mtandao. Mtandao umekuwa wa H+, 3G, 4G kwa mtandao. Kwa upande wa kiuchumi vijana tunajaribu kubuni, kuna vifaa tunajaribu kumodify, wanatengeneza, zinawasaidia katika masuala ya kilimo, majembe, wanachomelea. Kwa upande tena umeme inatusaidia katika mazingira ya uchomeleaji pikipiki. Pikipiki inaikuta zimekatika, kuna vipengele, kwa hiyo inahitaji kuunganishwa. Kwa hiyo unapounganishwa manake inarahisisha shughuli ya vijana kusafiri sehemu mbalimbali. Kabla ya ujio wa umeme mambo yalikuwa ni magumu kwa sababu kila kitu kilihitaji nguvu. Umeme unapokuwepo manake hata mahitaji yanakuwa ni rahisi. Serikali tunaiomba kwa sababu inatakiwa iongeze nguvu. Kuna vijiji baadhi havina umeme, kwa hiyo mara nyingi wanaweza wakawa wanategemea sehemu ambapo kuna umeme. Umeme Iboja ambapo kuna umeme mwingi, wanakijiji inatakiwa wapate umeme mwingi, waongeze kilomita zaidi za upatikanaji wa umeme.
Kwa majina naitwa Kulima Mihambo Kizito, afisa mtendaji wa kata ya Jana, na naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri ambayo anaifanya, na imefikia hatua ameweza kutuletea umeme mpaka kijijini. Kwa upande wa kata ya Jana, ni kata ambayo ilikuwa haina umeme katika vijiji vyote sita, lakini kwa sasa hivi tayari injinia kashafika, amefanya upembuzi, fanya survey, ashakamilisha na tayari walishaingia pale kwa ajili ya kututengenezea umeme. Nichukue nafasi hii pia kuwaasa tu wananchi kwamba mradi tayari ulishafika, tujitokeze kwa wingi, tuupokee, tuunganishe umeme. Umeme una faida kubwa sana.
Kwa majina yangu naitwa Sato John Mayungu, ni afisa mtendaji wa kata ya Solwa. Katika kata yangu nina mradi wa REA yani maana umeme vijijini pamoja na Jaziriza. Pia kata yangu ina vijiji 7, vitongoji 21 na kaya 4040. Katika mradi huu umeweza kuwafikia wananchi wangu kwa asilimia 75 ya wananchi wote wa kata ya Solwa, na wameweza kupata umeme na pia wameweza kuendelea, kwa maana ya kwamba kuna watu wameweza kufungua saluni, kuweka mambo ya wedding, kuchomelea na wamepata ajira kupitia umeme huu wa vijijini. Pia nawashukuru TANESCO kwa kutuletea mradi huu, na pia nawaomba waweze kuendelea kutuletea kwa vitongoji vingine ili tuweze kufikisha 100%.
Kwa majina naitwa Jesse Malima Ainea, kaimu mtendaji wa kijiji cha Solwa. Binafsi nashukuru TANESCO kwa kuweza kutuletea mradi huu wa REA, usambazaji wa umeme vijijini, na hakika wametusaidia sana kwa sababu karibu asilimia zaidi ya 70 ya wananchi Wameweza kupata umeme na kazi yao bado wanaendelea nayo kwa kufanikisha sehemu ambazo bado kidogo hawajafanikisha. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa sababu kupitia huu mradi wa REA watu wengi wameweza kujiajiri, hasa kwa wale ambao wanachomelea, wanawake wanafungua masaluni, lakini kuna wengine wanafungua vikundi mbalimbali vya ushonaji nguo. Kwa hiyo tunashukuru sana hasa kwa zoezi hili ambalo Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kuhakikisha kila kijiji kinapata umeme.
Kwa majina naitwa Masindi Lusoloja, mwenyekiti wa kijiji cha Solwa. Kwanza napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea umeme wa REA. Kijiji chetu kilikuwa hakina umeme, sasa hivi kimepata umeme. Vijana walikuwa hawana ajira wengi, sasa hivi vijana wana ajira wengi, wanaajiriwa kupitia umeme huu uliotufikia. Tunaipongeza tu serikali iendelee kuwa na hamasa ya kutuletea tena umeme zipatikane tena kwa wingi zaidi vitongoji ambavyo bado havijapata. Umeme huu umetatua changamoto nyingi sana ambazo zilikuwa zinawasumbua vijana, wakina mama, wakina baba ambao walikuwa hawana ajira. Sasa hivi vijana ukiwakuta wengi wameajiriwa kupitia umeme, na wanawake wengi wamefungua saluni zao kwa ajili ya kujikita na mahitaji ya nyumbani.
My name is Rama Shankar. I come from the Angelic International Limited. I have the did the project is the here in Shinyanga region, 136 villages and 3 district, and we have consumer connected 5,400, and we have connected school more than 30 primary school, and dispensary I have the connected more than 20, and another institute I have connected, and churches, and we have completed at the timeline this project.
Can you speak a little bit about other project in
I have did in the Arusha region and the Musoma region and Manyara region so far. The four region is the completed.
Kwa jina naitwa Godfrey Gaganija, ni mhandisi katika kampuni ya Sagimcom ambayo tupo hapa Kahama na Shinyanga kwa ujumla na Mwanza kutekeleza mradi wa ujazilizi ambao katika mradi wetu kwa ujumla wake umeshika vitongoji 84, lakini kwa upande wa Shinyanga tuna vitongoji 54 na mradi wetu ndio upo mbioni kumalizika na tumefanikiwa kuweka nguzo na kufunga waya katika sehemu kubwa ya huu mradi 90% ambao tumemaliza. Wateja wengi wamehudumiwa mpaka sasa, tumeshaunganisha wateja kama 900. Kwa hiyo tumebakiza wateja na bado wengine wanaendelea kuja, na tunaamini tunaweza tukafika wateja 3000 na zaidi. Kwa serikali imefanya kazi nzuri, tunaendelea kupambana, tunaendelea kushirikiana na serikali kuhakikisha mambo yote yanaenda vizuri, tupo pamoja. So tunaposema mradi jazilizi inamaanisha kuna miundombinu ya umeme tayari ilishapita katika maeneo husika. Inawezekana kwa kuna laini kubwa ambayo imepita. Kwa sisi tunachokifanya tunaweka miundombinu michache ili kuwezesha sehemu ile ipate umeme. Kwa hiyo tunaweza tukaweka transformer alafu tukasambaza umeme maeneo yao na watu wakapata umeme safi, au transformer likawepo, kwa sisi tukavuta waya basi ili kuweza kuwafikishia umeme watu wale wasikae kwenye kisiwa.
Kwa majina naitwa Mhandisi Revocatus Sylvester, natokea kampuni ya Tontan Technology Project JV Group 6 International Limited. Sisi kama Tontan tumeaminiwa na serikali tukapewa mradi wa kutekeleza umeme vijijini REA awamu ya tatu mzunguko wa pili katika wilaya ya Kahama. Wigo tuliopewa ni kilomita 945.2 za umeme wa kati na kilomita 137 usambazaji vijijini. Tuna takriban vijiji 137, tuna transformer 137 ambazo zipo kwenye mradi wetu. Kwa kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunashukuru sana Mama Samia kwa kutupa nafasi ya katika ujenzi wa taifa kwa kujenga miundombinu ya nishati vijijini. Mradi tutatekeleza katika standard ya TANESCO.
ambayo tumepewa. Pia tutatekeleza kwa wakati kwa wigo tuliopewa na muda tuliopewa tutatekeleza kwa wakati ambao ni miezi 18 ya kazi yetu itakuwa imekamilika. Kwa hiyo huduma kwa wananchi wote itakuwa imefika ndani ya muda husika.
Kwa majina naitwa Mhandisi Anthony Tarimo, ni mhandisi wa miradi ya kusambaza umeme vijijini kutoka TANESCO Shinyanga. Kuhusiana na hali ya upatikanaji umeme vijijini kwa mkoa wa Shinyanga, kwanza niseme tu kwamba mkoa mzima wa Shinyanga una takribani vijiji 509 ambavyo vimetapakaa kwenye jumla ya halmashauri 6 za mkoa wetu wa Shinyanga. Miradi ya kusambaza umeme vijijini ambayo inasimamiwa na Wakala wa Nishati Vijijini REA ilianza kutekelezwa rasmi mwaka 2013 kwa awamu tofauti tofauti. Awamu ya kwanza ilianza mwaka 2013. Kwa tuna mradi wa REA awamu ya kwanza ambapo jumla ya vijiji 15 vilinufaika katika mkoa wa Shinyanga kwa wilaya mbili, wilaya ya Kahama pamoja na wilaya ya Shinyanga. Pia tulikuwa na mradi wa REA awamu ya pili ambapo jumla ya vijiji 49 vilinufaika katika mradi huo kwa wilaya zote tatu za mkoa wa Shinyanga. Mradi wa REA awamu ya tatu ulianza kutekelezwa rasmi mwaka 2018 ambapo jumla ya vijiji 136 navyo vilinufaika na mradi huo. Kiufupi ni kwamba tu kabla ya kuanza kutekelezwa kwa miradi hiyo ya kusambaza umeme vijijini, mkoa mzima wa Shinyanga kulikuwa na takriban ya vijiji 62 ambavyo vilikuwa vimefikiwa na umeme kwa wakati huo. Lakini mpaka tunapozungumza hivi sasa, baada ya kukamilika mradi wa kusambaza umeme vijijini awamu ya tatu mzunguko wa kwanza, takriban jumla ya vijiji 262 vimenufaika na umeme. Kwa kuzungumza hivyo, vijiji 247 vilivyobaki vipo kwenye mchakato na vingine vinaendelea kupatiwa umeme katika mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili.